Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya leo, ikiwa leo ni Ijumaa ya tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2024. Neno la Mungu linalotuongoza katika siku ya leo natoka katika waraka wa Mtume Yakobo sura ya 5 aya ya 9 hadi ya 12. Neno linasema, ndugu, msinung'unikiane, msije mkahukumiwa. Angalieni, mwamuzi amesimama mbele ya milango. Ni kipindi ambacho Wakristo ilifikia wakaanza kunung'unikiana wenyewe kwa wenyewe. Ilikuwaje? Ni kwamba waliajiliwa na matajiri, na baada ya kuajiliwa na matajiri, matajiri wakawalipa kiasi kidogo, na nyakati nyingine walikuwa hawawalipi kabisa. Hawana nguvu ya kuwarudishia au kuambia matajiri kwamba hamtutendei haki. Hasira na chuki ikarudi miongoni mwao wenyewe, wakaanza kuwa na hasira kwa sababu ya kile ambacho hawakipati kutoka, walikusudia kukipata kutoka kwa wale ambao wanawatumikia. Ndugu zangu, kuna nyakati ambazo tunawadhulumu watu, hawawezi wakatuambia, na tunasababisha mtafaruku kati yao wenyewe. Wametufanyia kazi, wametufanyia mambo makubwa, wametupa heshima na jina, lakini hatuwapi ujira wao, hatuwapi kile kinachostahili, na badala yake wanaanza kugombana wao kwa wao katika familia. Unamkuta mtu ana hasira, hujui ana hasira kutoka wapi, anagombana na ndugu yake ambaye hata hajamkosea, kumbe aliyemkosea ni mtu mwingine. Chonde chonde tuweze kutoa kile ambacho kinastahili kwa watu. Mtu amewajibika, mpe kadiri anavyostahili. Mtu amefanya kazi, mpe mkilimu kile ambacho anastahili. Kuna umaskini wa kujitakia, lakini kuna umaskini ambao unasababishiwa na watu wengine. Leo ninakusihi ndugu yangu, usiwe miongoni mwa watu ambao wanasababishia wengine kuwa maskini. Amefanya kazi, mpe kile anachostahili, usimnyime haki yake. Ukimnyima na amefanya kazi, ametoka jasho, manake kesi ni kwa Mwenyezi Mungu. Manake yale ambayo ananung'unika ni sala ambazo zinamwelekea Mwenyezi Mungu. Manung'uniko ya mtu ambaye ameonewa ni kama zaburi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atusaidie tuwe watu wa haki, kutoa haki kwa wale ambao wametoa jasho lao katika kufanya kazi. Mwenyezi Mungu akubariki siku ya leo na kutakia siku njema, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.